Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kule Mlima Kenya, Kirinyaga County, ambako inasemekana wale wafuasi wa kundi haramu la Mungiki wameanza kujitokeza na kuendeleza vile visa vya kuwanyanyasa na kusumbua wananchi. Lakini mtazamaji wangu, nao wananchi mwishoni mwa Januari walianza msako wa kuwasaka hawa wafuasi wa Mungiki na kuhakikisha kwamba wanawaua, hakuna cha kuwasamehea, kwa sababu wamekuwa kikwazo na wamekuwa tishio kwa usalama wa wananchi kwenye lile eneo la Mwea East South Ngariama Ranching Scheme. Mwishoni mwa Januari, mtazamaji wangu, kuna hawa wafuasi wawili wa Mungiki ambao waliuliwa, na kando na kuuliwa, mtazamaji wangu, yale maeneo, zile nyumba zao pia zikaweza kuteketezwa, na kuna wafuasi zaidi ya 30 ambao inasemekana ya kwamba walikimbia na wakaenda kujificha. Na sasa hivi zaidi ya vijana 500 kutoka kwenye lile eneo la Mwea East kwenye ile South Ngariama Ranching Scheme wanaendeleza msako wa kuwatafuta hawa wafuasi wa Mungiki, kukabiliana nao, kuwafurusha kwenye lile eneo, na wale ambao wataonekana kususia kutoka kwenye lile eneo ndio unaona wanakumbwa na mauti na hatimaye wanauliwa kinyama na yale maeneo yao yanaendelea kuchomwa. Na siku ya leo, mtazamaji wangu, kuna ripoti zingine tumezipata kuhusiana na mauaji ya mfuasi mwingine wa Mungiki. Inasemekana kuna Mkenya mmoja mwenye umri wa miaka 50 ambaye anasemekana ya kwamba ni mmoja ya wafuasi wa hiki chama haramu cha Mungiki kule maeneo ya Mwea, na kwa hivyo wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira wakamchapa na kusababisha mauti yake. Na sasa hivi tunavyozungumza, mtazamaji wangu, amepelekwa kwenye sehemu ya kuhifadhi maiti, na hii ni kama onyo kwa wale wafuasi wengine ambao walitoroka bado wako ndani ya ile South Ngariama Ranching Scheme, wanaendeleza visa vya kuwanyanyasa wananchi. Imefikia kiwango ya kwamba wanaendelea kunajisi wanawake na bibi za watu. Ni jambo ambalo, mtazamaji wangu, wananchi hawawezi wakaendelea kukubali kukaa na wahalifu kama hao pale sehemu za South Ngariama Ranching Scheme. Mtazamaji, kumbuka hiki chama haramu cha Mungiki, wafuasi wake wako na historia mbaya hapa nchini Kenya, na tangu hawa wafuasi haramu wa Mungiki waanze kuuawa na kuvamiwa na wananchi, unaona aliyekuwa kiongozi wa Mungiki hapa nchini Kenya, Maina Njenga, amebaki kimya, hataki kuonekana kana kwamba yeye ndio anaanza kufufua kile chama haramu cha Mungiki, kwa sababu wananchi wanaweza kasirika na wakaamua kukabiliana naye kama tu vile ambavyo wanakabiliana na hawa wafuasi wengine wa hiki chama haramu cha Mungiki. Tension remains high in the South Ngariama Ranching Scheme in the Mwea East Sub-County, Kirinyaga County, as angry residents continue to flush out members of the outlawed Mungiki sect from the region. Maji, huu msako ulianza tarehe 29, msako wa kuwafurusha hawa waasi wa Mungiki ama hawa wafuasi wa Mungiki kutoka kwenye lile eneo ambalo walikuwa wamekita kambi na wakajenga na wakaanza kuendeleza uhalifu pale kwenye ile South Ngariama Ranching Scheme. Na sasa wananchi wamekuwa wakifanya msako kila uchao, na siku ya leo wamefanikiwa kumuua mfuasi wa tatu wa kile chama haramu cha Mungiki kwenye lile eneo la Mwea East. Angry residents of 28,000 acres of land in South Ngariama Ranching Scheme began flushing out members of the outlawed sect on January 29, 2025, when they killed one member and another on January 30th, 2025, accusing them of raiding the scheme since last year. Nataka tu nikusomee baadhi ya maoni ya wananchi ambao wanazungumzia kuhusiana na yale mambo ambayo wamekuwa wakiyapitia chini ya hawa magaidi wa hiki kikosi haramu cha Mungiki, kwa sababu inasemekana hawa magaidi walikuwa wamefikia kiwango ya kwamba walikuwa wameanza kunyakua ardhi cha lazima, walikuwa wameanza visa vya wizi na walikuwa wameanza kufanya mauaji kwa Wakenya ambao wanaonekana kwenda kinyume na sheria za hawa wafuasi haramu wa Mungiki. Kuna Mkenya mmoja ambaye amesema, We will flush out all of them. They had started raping our wives. Imagine someone taking your wife by force And you are there waiting for her to come the following day without asking her any question. Kwa hivyo unaona mtazamaji wangu, hawa walikuwa wameanza kufanya visa ambavyo wananchi hawawezi wakaendelea kuvikubali kabisa. Ikifikia mahali wanaanza kuchukua bibi za watu cha lazima na wanaenda kulala na wao, ni jambo ambalo limewakasirisha hawa wakazi kutoka kwenye ile eneo la South Ngariama Ranching Scheme, na hata hawataki usaidizi wa polisi ama usaidizi wa serikali. Wao wenyewe wameamua kukabiliana na hawa wafuasi wa ili kundi haramu la Mungiki ambalo linaonekana sasa limeanza kujifufua kuendeleza visa vya ugaidi kule maeneo ya Kirinyaga County. Hebu jionee mtazamaji vile ambavyo hali ilikuwa siku ya leo, huku msako ukiendelezwa mpaka wakati wa usiku kuhakikisha kwamba mahali popote hawa waasi wataonekana ama hawa wafuasi wa ili kundi haramu la Mungiki watakabilianwa nao, either wauawe ama wafurushwe kutoka kwenye lile eneo la South Ngariama Ranching Scheme. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Andũ ũrĩa bari. Mũgũrũ ti mũkinyu gũkoragwo 3/4. Atĩ ona maratathi atĩ rĩu na mũndũ yaugĩte mũgũnda nĩ ũgakiũka.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa kule maeneo ya South Ngariama Ranching Scheme, Mwea East kule Kirinyaga County. Hawa wafuasi wa kundi haramu la Mungiki wameanza kukabilianwa nao kwa njia ambayo ni mbaya, kwa sababu ukipatikana wanakuua, hakuna cha kukushika ama kukupeleka polisi. Wao wamechoka na hawa wafuasi wa kundi haramu la Mungiki. Kwa sasa hivi mtazamaji wangu, ni kule maeneo ya Kirinyaga tunaweza kusema ya kwamba hiki chama haramu cha Mungiki ama hao wafuasi wa hiki chama haramu cha Mungiki wameanza kujitokeza kutoka sehemu zingine kule Mlima Kenya, hatujaweza kuwasikia, lakini hata kama wapo hawajaanza kufanya hivi visa vya uhalifu kama vile ambavyo vinashuhudiwa na wananchi kutoka kule South Ngariama Ranching Scheme. Mtazamaji, nakuomba uniachie maoni yako hapo kuhusiana na hivi visa ambavyo tumeanza kuvisikia vya mauaji kwa hawa wafuasi wa hili kundi haramu la Mungiki. Je, unaona vile ambavyo wananchi wameamua kuchukua sheria wenyewe inafaa ama serikali ndio inastahili kuhakikisha kwamba wanawakamata wale wahalifu na kuwapeleka vizuizini, kuhakikisha kwamba hawatoendelea kuwasumbua wananchi, hawatoendelea na hivi visa vya uhalifu na kuwanyanyasa wananchi hiki kiwango cha kuchukua mabibi za watu. Mtazamaji, kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.